Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya mchezo mkubwa wa fainali uliokuwa ukisubiriwa kati ya Yanga dhidi ya US Algeria, umeweza kumalizika mara baada ya Yanga kupoteza kwa kufungwa bao 2-1 katika dimba la Mkapa. Sasa swala kubwa ambalo limeweza kuibuka ni kuhusiana na mchezo huo kwa Yanga kufungwa na pia kuhusiana na swala zima la Aziz Ki kuweza kupoteza chansi nyingi ambazo ingeweza kuifanya klabu ya Yanga iweze kupata ushindi mnono kama vile ambavyo ilikuwa ikitarajia. Sasa leo hii mchezaji Fei Toto ameweza kufunguka mazito kuhusiana na nafasi ambayo ameweza kuifanya Simba, ameweza kuifanya Aziz Ki kuinyima ushindi klabu ya Yanga na kudai kwamba miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa akividharau ni kuhusiana na yeye kuendelea kutumikia klabu hiyo, lakini pia kulipwa mshahara mkubwa ili aendelee kuonyesha uzawa, lakini pia kuweza kuonyesha mambo makubwa na kiwango cha kuweza kuisaidia klabu ya Yanga ili iweze kufika sehemu nzuri. Na kubwa zaidi inatajwa kwamba mchezaji Aziz Ki leo alikuwa yuko nje ya kiwango ukifananisha na vile ambavyo alikuwa akidai kwamba nafasi hiyo angeweza kucheza Feisal, huenda angeweza kufanya mambo makubwa zaidi kwa kuweza kumchezesha Mayele na kuweza kupata ushindi. Swala hilo limeweza kuwagusa watu wengi na wengi wakadai kwamba pengo la Feisal kwa sasa limeanza kuonekana mara baada ya Aziz Ki kuendelea kupoteza mipira mingi ambayo ingeweza kuifanya klabu ya Yanga kupata matokeo yaliyo bora. Lakini pia mchezaji Fei Toto ameweza kusema kwamba Yanga bado ana nafasi nyingine, wanaweza kujipanga na wanaweza wakapata ushindi kama vile ambavyo watakuwa wametarajia, kwani matokeo yapo kwao na wao ni wenyewe kuamua ni vipi wacheze ili waweze kupata matokeo yaliyo bora. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema Fei Toto? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wetu, lakini pia usipitwe na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.